Maana niko kwa shoga yangu ananisuka. Maana watu wananisemaga nywele zangu. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Leo niko kwa rafiki yangu, tumekuja kulipewa nywele, kusuka, anafanya mazoezi, ananisuka.
Tumia kitu kingine. Tumia hata hivi.
Yaani mimi ni YouTube wa mchongo wa mchongo. Ukiwa unapoungaga jinsi ya kuweka kamera.
Ah, kama unataka kuna stiki iko pamoja.
Sina hata zile. Sasa jamani wapendwa, nimekutana na dada mmoja anaitwa Nelisa, anatokea Tanzania. Umeona? Na tumekutana mara kadhaa, ni rafiki mzuri, ni mtu mzuri kwa kweli. Naye pia ana dreadlocks, umeona? Akawa ameniambia anataka kujifunza kutengeneza dreadlocks, naomba uje nijifunze kutengeneza kwako. Nikasema jamani, nikasema Mungu anajibu maombi, maana nilikuwa na miezi 5 sijatengeneza hizi nywele na bahati mbaya kabisa sijui kutengeneza, japo nilikuwa nimeagiza lock ya nijaribu kujiloki mwenyewe nywele nione, lakini aliponiambia tena nahitaji kufanya mazoezi, nikaona muujiza huu hapa. Umeona? Yes. Kwa kweli alifanya kazi nzuri sana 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 sana, nilipenda alivyonilipea. Yaani nimefurahi, nikaona jamani, nywele zangu zitakuwa tena, maana zilikuwa zimeshaota, yani zilikuwa zimeshaota, was so so rough. Na thank you to you marafiki zangu walikuwa wananiambia jamani, hizo nywele mbona uripay uripay, lakini sasa nimepata ndugu wa kunilipia bure kabisa, free of charge. Alafu jamani, kumbe nilikuwa sijui, kumbe sauti yangu bado ni ya Kiha. But yeah, I'm proud her. Yani I'm very very proud. And yeah, unaona kama hapo ndo tukaanza kuangalia kwa nyuma alivyokuwa amenitengeneza. Kwa kweli amejitahidi. Imagine mtu ndo siku ya kwanza anajaribu lakini akafanya hivi. Kwa kweli people are so talented. Yani watu wako na talent. Mimi nilijaribu kujizungusha hivi, nikijizungusha zinaenda, lakini nikiachia na zenyewe zinaachia. Umeona? Hebu niambie what do you think kwenye comment. Ameua sana, ameweza.
Hiyo samani.
No, umejitahidi sana jamani. Mara ya kwanza dada ametoa kitu hiki. Nimepata fundi. Haki ya Mungu umejitahidi sana. Yaani mara yangu ya kwanza kabisa kufika Denmark mwaka jana nilienda kulipia, mume wangu alilipa 700 krona, lakini nilifanyia upumbavu mtupu huku kichwani.
Mi kwa kweli nilikuwa najijua kichwa changu, kwa hiyo yani sipendagi yani hakufanya chochote.
Yaani dada Sasa mume wangu ni rafiki yake huyo akataka kumsupport. Nikasema sirudi tena na kweli sikuwahi kurudi. Mpaka nilipompata yule kaka. Ndio yule angalau niliona anajitahidi. Kumbe wewe hata tukipata loki wewe unaelewa faster.
Eh, nikijifunza nitajua.
Ile loki ni faster. Hata nilivyoiona mimi nikaona ni faster, wewe ndio utakuwa faster zaidi. Kesho.